Okay, sawa, lakini kama kuna mtu anagonga huko.
Amna bwana, achana.
Na wakati anagonga huko
Mimi nahisi labda watakuwa tu ni wapangaji wenzangu.
au ni baba mwenye nyumba. Umeshaanza, umepanga leo na leo unanikimbia. Pita.
Karibu.
Angel. Hapa ni wapi? Mbona sikuelewi Angel? Unamaanisha nini kunileta hapa?
Hapa ndiyo kwako.
Kwangu? Kwangu kivipi? Unazidi kunivuruga Angel.
Sikia nikwambie Kimoka. Nilikwambia sina hela kwa kukupima tu. Ila nimekuona wewe ni mvumilivu. Ndio maana nimekupangia upande mzima.
Angel, uko serious? Nimekuomba shilingi 50,000 umeniambia hauna. Ndio unawezaje kulipa mwaka mzima hapa? Ina maana mama ndo kakupa pesa wewe kulipa hapa mwaka mzima? Nisikilize Angel. Please, naomba usinidanganye. Ndio nina shida ndio. Acha masiala. Ni biashara gani hiyo ambayo unayofanya wewe mpaka kuweza kupanga upande mzima na kwa haraka namna hiyo? Nimekuomba hata dakika ngapi hazijapita, hapo hapo unakuja unanipangia. Nyumba umepata muda gani? Umetafuta muda gani? Unachonichanganya zaidi, dalali umempa kazi hiyo muda gani ya kutafuta chumba?
Usiweze kuhusu hilo. Mbona hela ndogo tu hapa nimepanga.
Hata kama pesa ndogo, hata kama ikiwa shilingi 10,000. Umewezaje kutafuta dalali? Nyumba umepata muda gani? Kwa muda ule, kwa dakika zile 5 ambazo umetoka pale, mara muda huo huo umesharudi. Umepataje nyumba muda huo? Mbona kama unanichanganya Angel? Ningekwambia jana ni kweli ungeniambia nimetafuta leo. Sasa nimekwambia hata dakika 5 hazijapita unakuja mara unakuja kunionyesha nyumba. Maana yake ulishaniambia, ulishanipangia kabla. Angel, hayo masiala bwana. Angel, usinidanganye. Usinidanganye Angel. Naomba uniambie ukweli, hapa ni wapi? Hapa ni kwa nani?
Huwa sipendi upate shida endapo mimi nipo. Sawa? Hapa ndio kwako na utaishi kwa miaka yote hapa. Kuhusu kodi nini ni mimi. Karibu. Karibu.
Angel, umewezaje kupanga eneo kama hili? Upande mzima umepanga chumba na sebule. Na sebule kubwa kama hili, gypsum, tiles. Hiyo pesa umetoa wapi Angel?
Kimoka, huu ni wakati wako wa kuenjoy sasa. Wa kuenjoy maisha. Ha? Sehemu nzuri kama hii. Mambo kama haya. Eti, unaonaje hapa? Hivi vyote ni kwa ajili yako. Kuna TV hii hapa. Ina vipindi vizuri. Pupa za nini? Yote kwa niaba yako. Shida nini?
Sasa hizi mzima.
Salama. Mzima.
Hivi nakufananisha au
Unanifananisha na nani labda?
hivi wewe si Angel?
Bila shaka ndo mimi. Marashi haya pia kwa ajili yako.
No, sikiliza kwanza Angel. Angel. Sikiliza kwanza. Uliwahi kuniambia kwamba perfume wewe upendelei, na tangu nikujue sijawahi kukuona hata siku moja umetumia perfume. Perfume iko nusu ile, umeitumiaje? Unajua unanichanganya Angel.
Kama ni wewe, nimekuona unaingia ndani na mkaka mmoja.
Wewe kaka wewe. Acha kunichanganya akili. Mimi
We mwenyewe.
umeniona naingia ndani na mkaka mmoja?
Nimekuambia mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu mawili.
Umeniona wapi? Kimoka, acha kuongea sana. Leo ni siku ya furaha. Haya yote nafanya kwa niaba yako, kwa ajili nakupenda wewe, na sipendi uteseke. Wasiwasi wa nini?
Angel, mimi nimekuelewa sawa, unafanya kwa ajili yangu. Lakini huo msaada ambao unaonipa afu mimi sijui msaada huo unatokea wapi. Naogopa nisije nikapigwa visu vya mbavu.
Ondoa shaka kipenzi changu, haya yote ni kwa niaba yako na nafanya yote kwa ajili yako. Hebu furahi basi, leo ni siku yetu.
Uniamini? Twende kakuoneshe, twende. Twende kakuoneshe, twende. Wewe usiniamini, twende kakuoneshe, twende.
Naomba usinipotezee muda wangu.
Twende nikakuoneshe. Nakataa nini?
Leo ni siku yetu ya kuenjoy. Okay? Naomba ufurahi basi. Karibu. Mbona uko hivyo?
Niko kawaida tu.
Usiwaze Kimoka. Haya yote nafanya kwa niaba yako na kwa sababu nakupenda wewe tu.
Najua unafanya kwa ajili yangu. Lakini shida ni kwamba sijui hivi vitu vyote ambavyo vilivyokuwepo hapa vimekujaje kujaje. Hukuwahi kuniambia kama una chumba kama hiki ama umepanga nyumba kama hii. Na hukuwahi kuniambia kama unafanya biashara ambayo itakupa pesa ya kuweza kupanga nyumba kama hii. Na ndio maana nakuwa na mashaka.
Kama nilivyokuambia, usiwaze wala kufikiria chochote. Sasa hivi inabidi tu enjoy. Huu ni wakati wetu wa kuenjoy. Sawa?
Okay, sawa. Lakini kama kuna mtu anagonga huko.
Amna bwana, achana.
Na wakati anagonga huko.
Mimi nahisi labda watakuwa tu ni wapangaji wenzangu.
Au ni baba mwenye nyumba. Umeshaanza, umepanga leo na leo unamkimbia. Peter.
Lawama, Jini Mahaba. Lawama, Jini Mahaba. Lawama, Jini Mahaba. Lawama, Jini Mahaba.